Tuelewe kwamba sekta ya kilimo ni muhimili wa ajira kwa taifa letu, ambalo sekta hii inaajiri takriban asilimia 35 ya wananchi na inakadiriwa kuwa na zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wanaoitegemea sekta hii muhimu. Ni imani yangu kuwa sekta ya kilimo itaendelea kufanya vizuri ili kuimarisha sekta nyingine kama vile sekta ya viwanda, sekta ya utalii na biashara katika kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Ndugu wananchi, nimefurahi sana kuona kauli mbiu ya mwaka huu isemayo kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu. Kauli mbiu hii inalenga kutukumbusha kuwa wabunifu katika shughuli zetu za kilimo kwa kutumia teknolojia ya kisasa na pembejeo za kilimo zenye ubora ili tuweze kupata tija zaidi katika kilimo. Vile vile kauli mbiu hii inatusisitiza kuhakikisha suala la amani tunalipa kipaumbele, kwani ndiyo nyenzo muhimu inayowezesha wananchi na taifa kwa ujumla kuweza kuendelea na shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii, na bila ya amani hakuna shughuli zozote za maendeleo ambazo zinaweza kufanyika. Hivyo ni wajibu wetu kuilinda amani na mshikamano wetu ambao ni tunu ya taifa letu na msingi muhimu wa kuleta maendeleo katika sekta yoyote duniani. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, miongozo na mipango mbalimbali, imekuwa ikichukua juhudi katika kuhakikisha suala la uzalishaji kupitia kilimo linaendelea kuimarika. Miongoni mwa juhudi hizo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde 7 ya mpunga ikiwemo bonde la Cheju na Kiboko kwa Unguja na Mlemele kwa Pemba yenye ukubwa wa hekta 2300, miundombinu ambayo imeongeza tija katika uzalishaji wa mpunga kutoka wastani wa tani 3 kwa hekta hadi kufikia wastani wa tani 8 na 11 kwa hekta kwa mwaka. Ni dhahiri kwamba miundombinu hii ikisimamiwa kikamilifu pamoja na kuwekeza vizuri katika sekta hii, kiwango cha uagizaji wa mchele kitapungua kwa Zanzibar, jambo ambalo litaleta tija kubwa kwa nchi yetu. Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu kupata nafasi ya kuja kujifunza mambo mbalimbali kwenye maeneo haya. Utaalamu upo na wako watu wanaweza kufanya mambo yakaenda vizuri katika sekta hii ya kilimo. Si lazima uwe na shamba kubwa. Nimeonyeshwa maeneo hata nyumbani kwako unaweza ukatengenezewa mazingira, wataalamu wakakusaidia ukaweza kuwa na kilimo kizuri na kikakusaidia kwa maslahi mapana ya maisha yetu. Ndugu wananchi, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwakumbusha wananchi wote kwa mwezi Oktoba mwaka huu 2025 nchi yetu itaingia katika uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi kwa ngazi ya taifa, jimbo na wadi ambao tutashirikiana nao katika kuleta maendeleo. Nawahimiza kushiriki uchaguzi huo muda ukifika, na huku tukiitunza amani yetu kwa kutambua kuwa yapo maisha kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi na hata baada ya kuondoka hapa duniani. Ndugu zangu wananchi, napenda sana kuwashukuru wananchi wote kwa kuendelea kuitunza amani ya nchi yetu, na kamwe wasithubutu kufikiria jambo jengine zaidi ya jambo hili. Niwashukuru sana wananchi wote waliopata nafasi ya kuja kutembelea maonyesho haya, na wale ambao hawajapata nafasi bado muda upo.